Na leo atatuambia kanisa yake hiyo. Amekataa kwamba yeye si wa Yesu wa Tongaren. Now Bishop, can you come and tell us which kanisa lako ni gani? Unajua mimi ni rafiki yako. So unaona miili inatoshana. Hii miili yetu ni ya watu wa kufanya maneno. Tukiongea mambo ni ukweli. Leo useme ukweli.
Asante sana Mheshimiwa Nabii. Mimi Didmus Wekesa Barasa ni mfuasi wa kanisa ya Roman Catholic. Chikati alijaribu kupeleka kwa Yesu wa Tongaren, nikasema huko siwezi enda. Na Chikati maneno yote umeweka iko sawa sawa. Mambo ya mipango ya wananchi wa Tongaren umeweka sawa sawa. Mambo ya kazi kwa kanisa umeweka sawa sawa. Shida tu ukifika kule mbinguni, makosa ya Yesu wa Tongaren, wewe pia utajibu ile makosa ya Yesu wa Tongaren. Sababu Yesu wa Tongaren ni mtu tu bandia, mtu tu bandia anatakana achukuliwe. Kanisa yetu ya Katoliki kiongozwa na baba paroko wetu, spika wetu wa National Assembly Mheshimiwa Wetangula, pamoja na gavana wetu na wabunge wote, tumsifu Yesu Kristo. Sifa za Bikira Maria. Mimi nimeshukuru, nimekuja kama nimechelewa kwa sababu nimebidi nisome misa huko Chepkaka parish yangu, na ndio huko ndio kidogo nimechelewa, lakini nilikuwa lazima nifike hapa. Na kabla niendelee kuzungumza, niko na mchango wangu hapa wa shilingi 90,000 ambayo ndaweka kwa harambee hii. Alafu mbolekho kabili. Lya kwanza, efwe khwakenda eneno khwabesaya khuli mukhupila ekura khube babunge khube gavana nende sibofu ekura ya khupila rais wa sibala sha Kenya Mheshimiwa William Ruto. Nenye mwesi bandu bama Ebungoma samwenya khabusana mucha mupe kura ngeneyo tawe. Mwakenda mwarura kumutambo kuli muchingo chenywe mala mwamua muli nakhupila etimu yino ekura elekhecha khukhuyeta wakane khusendyekhe ebweni mutambo kuli muchingo chino. Senya khubola ndi asante. Nanga mwakhupile kura ngeneyo mala William kaba rais wa sibala sha Kenya sino. Banja khupanga serikali khulinga khuli na khucha khuwaya okhorangire oli bweni wefwe na khuwaya ali speaker wefwe Moses Masika Wetangula. Serikali ya Kenya ilinga libakilo niye babakila chinyama. Unaona mkono sitanda kulwe muloshano tawe. Alamala kamuvware mbete. Niyo sitanda silola mwabene bwana harusi na bibi harusi mwabene mumanya. Na mwenye muli muko nasi, hiyo ni shauri yako, hiyo ni mipango yenu, nyinyi ndio mnapanga. Khembola ndiko nosome Evangeli bali Joshua chapter 1 verse 9 bangeli ngana iboleli wele kakhwamuriche khwe bandu bajasiri khwe bandu banyindafu babandu bosi nibo Speaker Moses Wetangula kasukuma banyola chikasi mu serikali ya Kenya. Wakana ewe PS, ewe waziri, ewe CEO, Ewe chairman we bodi mbofu fulani, ekasi yowo eli khukenda Ebungoma eneno nobukula abana bayenja chikasi nocha nobawa chikasi mbawo munju ulakhutilakho tawe. Hii vita mnaona inapelekewa Mheshimiwa Moses Wetangula na rais wa nchi ya Kenya ni kwa sababu ya vijana wetu ambao wamepata nafasi na wamepewa nafasi, alafu wanalala usingizi kwa serikali. Kuna mjumbe mmoja ya huko Bumula juzi amekuwa na ripoti, bali abola ali Bakisii bali Machogu kaandike Bakisii bongene bechuye mu ofisi yewe ya Nairobi. Naloma ndi itabu mbayo Machogu kharumira kamakesi kefwe, wesi Mukhwana bukula Babukusu wichushe mu ofisi mwewo, na khumwicha abukula Babukusu bechishe mu ofisi mwewe, buli mundu kechushe Babukusu abwenao. We cannot be a community that is prosecuting those who are using unfair process to employ their people. Our people should also use the unfair process if it's available to employ the people from our community. Na hii ni kazi ambayo Spika Wetangula hawezi kufanya. Na ndio mimi nimesema, nimeambia nabii hapa, hata Mheshimiwa PS Mukhwana, you hold a very key portfolio in this government. Hii factory yote ambayo ili collapse iko kwa mikono yako. Wewe ni PS wa industry. You are an accounting officer. If you don't perform, you don't revive our factories, you don't bring new private ones, you will be letting Moses Wetangula down. Na wakikuja kukutafuta ati wakukate kichwa yako sababu hufanyi kazi mzuri, mimi nasema huyo enda na yeye sababu atusaidie sisi watu wa Bungoma. Hiyo ndio kazi ambayo sisi tunataka. Nokhole kazi noandika abandu befwe khwama eneno, omundu nakhutirakho bali arera muswada mu bunge ya Kenya bali khukhufuta ewe kazi khubela waandike bandu khwama Ebungoma. Nese nyanya lusungu ni honorable speaker sir, this motion before you is defective, you should dismiss it. Speaker Wetangula kema abola ali this motion is defective, it is hereby dismissed. Niyo ndila khukhola kazi yokhuchebweni. Jambo yangu ya mwisho ambayo ni ya muhimu sana, sisi watu kutoka sehemu hii, kwa serikali yetu hii ya William Ruto, tuliparticipate kuunda hii serikali, na mimi ningeweza kuhakikishia watu ya Bungoma kwamba miradi yote ya serikali ya barabara ambayo ilikuwa imekwama, hiyo miradi yote itamalizika, na kuna ingine pia itafuatwa, itatengenezwa ili miradi yake hiyo yote ikuwe iko sawa sawa. Sisi tunajua kutumia akili na tunajua nini ambayo watu wetu wanahitaji. We know what our people want, we know what it takes to get our people to what we want them to be. Na Mheshimiwa Wetangula is our captain. Focus on soliciting for positions for our people. Those who are engaging you in parochial cheap politics, those are not of your level. Those people will engage them and they will never live to see the next day politically. Sababu wale walijaribu, akina Eseli Simiyu, wale walijaribu kukupindua, saa hii wote wanachunga kahawa yao nyumbani. Na wakati mwingine huyu shetani akitaka kuharibu mtu anamnyang'anya mpaka na ile akili ambayo anakana atumia ya kwenda mbele. Watu wa Tongaren na Kimilili, zamani hii ilikuwa constituency moja. Na nyinyi mmesikia vile nabii amesema ati mimi ndio bishop. Mimi sio bishop ya kupeleka watu mbinguni. Mimi ni bishop ya maendeleo, bishop ya kuwa governor ya Bungoma mwaka wa 2027 na bishop ya kuhakikisha ya kwamba wale ambao walikuwa wanaharibu uchumi yetu na maendeleo yetu ya zamani huko wakiwa na serikali ikiwashinda kuendesha, mimi ni bishop ya kuhakikisha watu kama hao hawarudi kaunti yetu hii ya Bungoma, ya kuanza kutembea na mipini kwa matanga, kuanza kutembea na mapanga kwa matanga. Tunataka matanga na hata ibada kama ya siku ya leo iendeshwe kwa namna kama ile ambayo inaendeshwa saa hii, kama ya saa hii, tukiwa hatuna vita, watu wakiwa wametulia, ili tusonge mbele kama kaunti yetu hii ya Bungoma. Ile ambayo Mheshimiwa Wakanduyi amezungumzia hapa, akasema maneno ya e-TIMS. Unajua ile e-TIMS saa hii the world is changing, inaanza kuwa paperless. We must embrace technology. We must embrace technology. Mambo ya mkulima kutembea na makaratasi ingine hii, anaenda kutafuta pesa yake ya miwa, Anaambiwa sijui document fulani ilipotea. We want to go paperless ili tusaidie watu yetu ya kwenda mbele. Na I can assure you, juzi nimekuwa na mjumbe wetu wa zamani Mheshimiwa Mukhisa Kituyi, nikamwambia alikuwa mjumbe wetu miaka 15, karibu miaka 20, na ile maendeleo ambayo alifanya kwa ile miaka yote 25, ukianza kutembea kwa barabara ukitafuta, utatembea mpaka soli ya viatu ikwishe, huwezi kuona chochote ambaye alifanya. So nimemwambia yeye akae nyumbani atulie, awache mimi na Chikati tuendeshe shughuli hii ya constituency hii. Miaka yetu ikikwisha, people will begin to evaluate what difference we have made. Lastly, as I tell you, my good people, and all the leaders who are here, leaders come from God, but not every leader that comes from God is used by God himself to bring transformation. The position you hold is not important. The people will never remember you for the position you are holding, because there are very many Kenyans who are qualified to hold that position, but they will remember you on how you use that position to change the life of the Kenyan people, and most importantly, the people from the area where you come from. Kusaidia watu ya kutoka kwako hakuna matatizo. Kama hapa kwa mambo ya kidini ya Kikristo, Wakristo wote ni wa Mwenyezi Mungu. Lakini huyu Father Pius na hao mapadri hawa wa Katolika wakipata nafasi ya kuongea na Mungu, Mungu awaulize mnataka nibariki nani? Hawezi sema bariki mtu ya Waislamu, atasema bariki wanalejo na bariki watu ya Katoliki, because hawa wenyewe ni Wakatoliki. So ukiwa umepewa nafasi na serikali, where you come from is no difference. Huko ndio unatakana uweke ikuwe sawa sawa. That is the reason why people fight to ensure that one of their own is sitting on the negotiating table. Sisi watu wa Bungoma hapa tuko nyuma ya Moses Wetangula. We are also going to support our governor who is short but he is very far. Tutawaunga wao mkono because they have an opportunity through the positions which we gave them to change our lives by bringing programs. Mungu awabariki sana.
Didmus, I allowed you more airtime. I may have to decide that you add another 10,000. But the reason I allowed you more airtime, manyezi mba wewe ngoma ino, esiye kura yanje obukabana nakakhupire we, lakini ono sendi we Bungoma ta. But our friends, I will ask all my friends, mkumbuke hiki rafiki yangu, mkumbuke. Kumbuka yetu. Mama, Mkatoliki mwenyewe. Mama. Mama ni mama. Wa.
Teremsha chini kidogo.